Imeelezwa kuwa kwa miaka kadhaa sasa Tanzania imekumbwa na changamoto ya uchafuzi wa mazingira, hususan maeneo ya miji, unaotajwa kusababishwa na ongezeko la idadi ya watu na shughuli za maendeleo, hali inayopelekea kuongezeka kwa taka kufikia tani 14.4 hadi tani 20.7 milioni kwa mwaka. Changamoto hiyo inaisukuma Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuja na kampeni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha usafi wa mazingira ili kuepusha madhara yatokanayo na changamoto hiyo.
Jukumu na dhamana la kufanya hivi ni la kila Mtanzania na si la serikali peke yake. Sheria ya usimamizi wa mazingira mwaka 2004 kifungu cha 6 kinatoa wajibu wa mtu yoyote anaishi Tanzania atakuwa na mdau na atawajibika kutunza na kuendeleza mazingira na kutoa taarifa kwa mamlaka husika kuhusu shughuli au jambo lolote ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuathiri mazingira.
Aidha, kaimu mkurugenzi huyo anaeleza namna ambavyo swala la hifadhi wa mazingira linapewa kipaumbele kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050.
Dira ya Maendeleo 2050 kama moja mihimili inaonyesha Tanzania tuitakayo ifikapo mwaka 2007. Kama nasema hii ni dira. Kwa hiyo kwenye swala la usimamizi wa mazingira ni namna gani kufikia 2050 Tanzania tuitakayo tutakuwa tumefikia. Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni yeye kinara na msimamizi wa mazingira nchini, kwa nafasi yake ameendelea kuhimiza shughuli za maendeleo zenye kuzingatia uhifadhi wa mazingira kama vile kampeni ya nishati safi, kupikia, kuhimiza ufanyaji wa tathmini athari kwa mazingira kwa miradi ya maendeleo.
Amina Kibola ambaye ni meneja utekelezaji wa sheria kutoka baraza hilo pamoja na baadhi ya wananchi kutoka jiji la Dar es Salaam wana haya ya kusema kuhusu kampeni hiyo.
Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza watu kutunza mazingira, kupunguza kuzalisha taka, lakini kutumia tena na tena vitu ambavyo vinaweza vikatumika na vile ambavyo havitumiki basi vitengwe, viweke sehemu sahihi ili zitumike kama malighafi za uzalishaji wa bidhaa nyingine.
Nawaambia Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi katika mazingira ya usafi, maana bila usafi hatutokuwa salama.
Yapo maeneo ya kuweka takataka, sehemu ambazo zimewekwa vitupa taka. Ina maana unapomaliza kama umekula ndizi, umekula chungwa, inabidi utupe kwenye dustbin ambayo limewekwa maalum na manispaa.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel.